Hapa mwenye duniani ambao tupo ulimwengu, kuna nguvu kuu mbili
Muda wako sasa.
ama kuna two sides. Uko naona eh? Kuna mamlaka kuu mbili, ulimwengu ya giza na ulimwengu ya nuru. Ziko mbili, ambayo kila upande iko mwenye kupambana kuwa na watu yake.
True.
Ni wewe kuchagua unaenda upande ipi.
Gani?
Upande ya nuru ndio watu kuamini katika Mungu aliyeumba mbingu, dunia na vitu yote ambayo iko ndani yake.
Iko ndani yake.
Upande ya giza ni watu ambao wanaamini katika Mungu, miungu iliyo chini ya ulimwengu, ambayo hiyo miungu, mungu yao mkuu ni shetani, Ibilisi.
Yeah. Mbalimbali.
Uko naona eh? Na hawa wamekuwa wenyewe imekuwa ni ulimwengu ya giza, imekuwa ni ulimwengu ambayo yenyewe zaidi katika yote iko katika mlengo wa upotoshaji, kupotosha watu kwamba unapoiabudu utakuwa na nguvu ya kuweza kufanya kitu yoyote, utakuwa na wewe, utakuwa ni tajiri, wewe utakuwa na mvuto, wewe utapata vitu yote ile ambayo itafanya watu wa kuongelea, wa kuzungumzia.
True. Very true. Ndio.
Na ndio maana ukiangalia katika hii ulimwengu ya giza, watu nyingi sana utakuta wafanyabiashara wengi sana, utakuta wanasiasa wengi sana, utakuta yes, wasanii wengi sana, kwa sababu ile inawafanya wao waweze kupata hiyo mvuto.
Sana. True. Maselebi, wasanii, sijui waimbaji, sijui waigizaji.
Lakini katika yote mimi niko tayari kutumikia ulimwengu ya giza mimi.
Wewe?
Yes. Na niko tayari kutumikia ulimwengu ya giza kwa sharti moya. Ukinitajia mtu ambaye alitumikia ulimwengu ya giza mpaka mwisho ya maisha yake akawa amefanikiwa. Yaani nitajie mtu moya alitumikia ulimwengu ya giza hii ya mauchawi, ya maushirikina, ya kitu gani, miungu ya shetani, alafu huyo mtu akafanikiwa, akawa tajiri, akawa yuko star, akawa kitu gani. Nitajie huyu moya tu, ukanionyesha mpaka mwisho yake, mimi Petit nitakuwa tayari kuanzia sasa hii hapa naongea kuweza kufuata kule. Nikiwa na maana ipi?
Hakuna.
Hakuna mtu yeyote ambaye alimtumikia shetani, aliabudu miungu za giza, aliamini waganga, aliamini ushirikina, aliamini kila aina ya giza, alitoboa mwenye maisha yake. Hakuna.
ST Bongo, nyumbani kwanza.